Shule ya msingi ya Garissa ndiko kiongozi wa upinzani alielekea kurindima ngoma ya kubandua makamishna wa tume ya kusimamia uchaguzi na mipaka. Hapa walijitokeza kwa umoja na utele kumsikiza Raila Odinga. Kinaya ni kuwa hapa ndiko alikozaliwa mwenyekiti wa IEBC Isaac Hassan. Odinga akielezea kuwa halengi mwenyekiti wa IEBC Isaac Hassan pekee bali taasisi nzima inayosimamia uchaguzi.
Lakini hata mtoto yako kama ulizaa na baadaye awe mwizi, unamwacha tu mtoto yako. Ikiwa kama mimi nachukua Junet Mohamed Msomali na kuweka mbunge kule Migori, nitakuwa mimi nabagua Msomali kutoka hapa.
That it's not about any individual. It is about having a clean commission that is trusted, that can be trusted, na ikitoa uamuzi wa Kenya wataukubali. Si namna hiyo?
Upinzani ukishikilia kuwa iwapo mwafaka wa refa kwenye uchaguzi mkuu hautaafikiwa, utazidi kuwashinikiza kung'atuka kupitia maandamano. Maandamano hayo yamepangwa kufanyika siku ya Jumatatu licha ya idara ya polisi kutahadharisha upinzani.
Hassan Isaac ni wakili kama mimi, yeye hatuna matatizo na yeye hata kidogo, lakini kwa mambo ya IEBC lazima iende wapi?
He need to take this opportunity to get Raila on the table and chart the way forward. As they chart the way forward for the next year general elections.
Baadhi ya wanasiasa wa mrengo wa Jubilee wamenukuliwa wakisema kuwa upinzani unafadhiliwa na serikali za Tanzania na Rwanda, jambo ambalo upinzani umekanusha. Baadhi ya masuala ambayo upinzani inataka yapigwe msasa ni pamoja na kupunguzwa kwa makamishna wa IEBC, kubuniwa kwa kundi lenye wawakilishi wa vyama vyote kwenye tume ya uchaguzi na mahakama ya juu kuamua kesi za urais kwa siku 60.
Chairmanship of the IEBC should be rotational, not one man all the time. The commissioners should elect their chairman for 1 year and then it rotates, so that we can avoid the imperious manner in which Isaac Hassan is running the IEBC.
Wakenya wengi wangali wanasubiri kuona iwapo misimamo mikali ya pande mbili ambayo imesababisha mikwaruzo italegezwa kwa maslahi ya taifa hili. Shisia Wasilwa, Nipashe Wikendi.